Mahusiano au ndoa huwa yana pande mbili siku zote. Kuna nyakati za furaha, lakini pia kuna nyakati za huzuni, matatizo na changamoto mbalimbali. Na ndio maana kwa kawaida sisi wa Afrika, mtu kabla ya kuingia kwenye ndoa huwa anakutana na watu wanaitwa makungwi. Kazi yao ni kukupa mtazamo au picha halisi ya maisha ambayo utakutana nayo kwenye ndoa na namna ambayo ya kudili na changamoto ambazo utakutana nazo kwenye ndoa yako. Leo nimekuja kumtembelea mama yetu, ni kungwi yeye, kazi yake huwa anakaa na wanandoa kabla haswa wanawake, anakaa nao chini kuwapa darasa kuhusiana na maisha ya ndani ya ndoa. Tunaenda kuzungumza naye mambo mengi sana, kwa sababu sasa hivi story ni nyingi kwenye mitandao kuhusiana na masuala ya ndoa za watu. Watu wanapoachana, taarifa zinaenda kwenye mitandao, wanandoa wanakuwa maadui, wanasemana vibaya, wanatukanana na kudhalilishana. Leo niko na mamangu hapa ambaye ni kungwi, anaenda kutupa picha nzima ya maisha ndani ya ndoa, namna ya kudili na changamoto zake, ili mwisho wa siku hata mkitokea mmeachana, msije mkadhalilishana au kuvuana nguo. Mama, heshima yako.
Marahaba.
Nzima.
Alhamdulillah.
Kwa jina mimi nakujua kama Kungwi tu, wengine pia wakufahamu kwa jina
Naitwa Salma Marshed au Mama Love Kungwi, Le Superwoman.
Le Superwoman. Okay. Kazi kubwa yako ni kutoa darasa kuhusiana na masuala mazima ya ndoa.
Ndio.
Okay. Sawa.
Ndio.
Una muda gani kwenye hii kazi?
Huu mwaka huu naenda kwenye mwaka wa 6 kwenye mitandao, lakini kwa kweli nilianza kazi muda mrefu sana.
Okay.
Nikiwa niko nyumbani, watoto walivyoanza tu kukua kua, nilikuwa naletewa watu wa nyumbani nyumbani sana.
Okay. Nini ambacho kilikupa picha ukasema uifanye kama kazi sasa hivi baada ya kuanza kudili na matatizo ya nyumbani kwako?
Changamoto ya maisha, kwa sababu nilikuwa na ex-husband ambaye alikuwa amestaafu kazi. Kwa hiyo tulikubaliana mimi nifanye kazi ili nimsaidie maisha. Kwa hiyo nikaamua kufanya kazi hii. Yeye alikuwa anafanya kazi Dubai kwenye rigi, yani alikuwa anachimba petroli. Kwa hiyo alivyo staafu kazi, kwa sababu kidogo alitokewa na matatizo ya ugonjwa, kwa hiyo akasema na staafu kazi. Alivyo staafu nikamwambia ukirudi utakuta mimi tayari nimeshapata kazi.
Okay.
Na ndio kazi niliyoianza.
Okay. Kwa mara ya kwanza wakati anagundua unafanya kazi hii, mapokeo yake yalikuwa vipi? Lakini pia upande wa familia, kwa sababu ni kazi ambayo unaenda kuelezea watu mambo kadhaa ambayo yapo kwenye ndoa, maisha ya mahusiano, wao walitazama vipi? Hawakuchukulia kama kazi fulani ambayo inakutoa utu wako, kuonekana mtu fulani wa uswahili uswahili sana?
Kiukweli nimepitia magumu. Pamoja na hilo, kwenye ndoa ilikuwa ni changamoto sana kwa baba watoto kuielewa kazi na familia yangu. Hata marehemu mama yangu alikuwa ananisema sana mwanzo, yani alichukia. Na unajua chuki zinakujaje pale ambapo family inakuwa inampa maneno mtu, kazi gani ya kihuni, kazi ya kishangingi, yani vitu kama hivyo. Kwa hiyo mamangu aliumia sana. Baadaye alikuja kuona kumbe ni kazi ambayo kwa sasa watu wanatakiwa wafundishwe, na zamani ilikuwa ukungwi ni siri, lakini ikatokea sasa hivi ni utandawazi, mambo yako wazi. Kwa hiyo mimi nilipoifanya hii kazi, niliifanya kwa uyakini, yani kwa kuwa nafundisha watu waende wakakae kwenye ndoa. Pia baba watoto alipitia changamoto nyingi sana pamoja na mawifi. Yani mawifi ndio walipelekea kumshawishi kuwa hiyo kazi sio nzuri, kazi ya haramu, vitu kama hivyo. Unajua sisi watu wa colored tunachukulia vitu kama hivi kama vile kama kitu kibaya, na wakati ni kitu ambacho cha kumuelekeza mtu aende akakae kwenye ndoa akafurahie maisha. Baba watoto baadaye alikubali kwa sababu nilikuwa napata mshiko na ndio ambao ulikuwa ukimsaidia yeye, lakini nilikuwa nafanya kazi nachoka. Ilipelekea kuwa kuna siku akaanza kama alikuwa anapata wasiwasi, yani anaona nafanya kazi sana, nahangaika, nahudumia nyumba. Na daima mwanamume akiona wewe unahudumia nyumba mwanamke, huwa inamuuma sana ndani ya roho yake. Anaona namsaidia kila kitu, kuanzia ration, umeme, matumizi ya nyumbani yote nilikuwa nafanya mimi. Kwa hiyo ilimuuma, lakini ilipelekea kuwa ushawishi wa watu na familia yake, yani kumjaza maneno, kazi anayofanya sio nzuri, sio nzuri. Ikapelekea baadaye tena tukahitilafiana.
Kwa hiyo hata wewe kuna muda ilifika ndoa ilikushinda kutokana na changamoto kama hizo ambazo mzazi mwenzako, mume wako alikuwa anazipitia, maneno ya watu na vitu vingine.
Ndoa kwa kweli ndoa haikunishinda kwa sababu nilikuwa nimesimama kama mwanamke, ila katika kujazana maneno, unajua Kuna wanaume ambao wanapenda kupokea maneno ya famili zao. Kwa hiyo na yeye alibezi sana upande wa kwao. Alikuwa kila analoambiwa anasikiliza. Mwisho wa siku wakatafuta kitu ambacho kitufarakanishe, na kweli ilitokea. Lakini nilimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwa kaniondoka na neema. Na neema ambayo nashika pesa yangu ya mikono yangu mwenyewe, naweza kujimiliki mwenyewe, naweza kutizama nyumba yangu, watoto wangu. Kwa hiyo nikasema alhamdulillah, kaniepuka, lakini nikiwa niko vizuri. Kama hivi mnavyoniona hapa, nimekodi nyumba mwenyewe, nalipa mwenyewe na ninaishi na watoto wangu kwa kazi hii ya ukungwi.
Okay. Okay.
Hii kazi ya ukungwi ndio imenipeleka kuwa juu.
Okay.
Nilikuwa naishi nyumba ya chini na wengi walikuwa wananiona ni nyumba dhalili tu, ni nyumba ya kawaida, ni stiri hali. Lakini leo alhamdulillah, Mama Love Kungwi niko sehemu nzuri.
Okay.
Naishi na kazi zangu nyingine nyingine nyingi tu.
Okay.
Alhamdulillah.
Baada ya pale uliingia kwenye ndoa nyingine?
Baada ya pale ni siri yangu kwa kweli. Najua siri ya mtungi bwana aijuae mwenyewe kata. Siri yangu niko kwenye mabano. Wengi wananiona nasema na mume na hivi na hivi, lakini siri yangu najua mwenyewe. Unajua mahusiano ya kuyatangaza hayana raha, hayana ladha. Mahusiano ya siri ni kitu ambacho siri yako wewe mwenyewe. Kwa hiyo mimi siri yangu mwenyewe siwezi kuitoa.
Okay.
Watu wa nje watanihukumu, wataona sina mume, niko hivi, niko hivi, lakini siri yangu najua mwenyewe.
Wewe ndio unayejua.
Kabisa sana.
Naambiwa usitangaze furaha yako.
Mie kungwi bwana, siwezi nikatangaza yangu yote. Na sio yote kama wanayoyajua kwangu. Watasema tu ana mume, ana hivi, lakini hawawezi kujua. They never know.
Maana huwezi ukanawili hivi hivi wanasema bwana.
Nitatakataje peke yangu hivi hivi bila kuwa ninapigwa msasa? Lazima kuna kitu chochote ambacho kinanifanya mimi ninawiri, nitakate, nifurahi. Na usisikie bwana, hakuna mwanamke alokaa peke yake duniani. Hata kipofu ana kipofu mwenzie.
Okay.
Hata kilema na kilema mwenzie. Seuzemie Mama Love Kungwi le superwoman. Kwa utu uzima gani nilokuwa nao hasa kwa sasa hivi?
Wakati bado kabisa.
Kuna sasa hivi watoto wadogo wamezeeka kuliko hata mimi.
Bado kumekucha.
Mimi niko kwanza asubuhi sasa hivi.
Jua la saa 4.
Alfajiri kabisa.
Sawa, mama, umezungumzia kuhusiana na namna ambavyo ndugu wanaweza wakapelekea mifarakano kwenye ndoa za watu. Unaweza ukawaambia nini vijana ambao wanapitia pia hizo changamoto za kwamba ndugu wanampressurize mtoto, achana na huyo mwanamke, achana na huyo mwanaume, fanya hichi na hichi? Kwa kijana ambaye anapitia situation kama hiyo, nini ambacho afanye? Unajua elimu kama hiyo unaitoa kwa fedha, lakini kupitia Rick Media, hebu tuambie hapa hata kidogo tu kwa ufupi, angalau kijana kwamba okay, kumbe nikafanya hivi na hivi, familia labda ikaelewa, ili mwisho wa siku niende kuishi na mtu ambaye nampenda kuliko mtu ambaye hakuchaguliwa na familia.
Naam. Kwa kweli kama mtoto wa kiume akimchagua mtoto wa kike yeye mwenyewe, mwanamme daima huwa anasimama kama mwanamme. Mwanamme usishikwe masikio. Mwanamme simama kama mwanamme. Kwa hiyo unaposimama kwenye mstari wako, mimi naamini utakaa na mke wako kwenye mahusiano, wewe ndio umeyachagua. Anayelala kitandani pale ni wewe na yeye, sio mzazi wala si dada wala si mtu yoyote. Kwa hiyo ukiharibu mahusiano yako unakuwa umeyaharibu wewe mwenyewe. Tofauti na kusema ndugu, ndugu wanaweza wakakujaza maneno, lakini pokea mazuri ambayo ya ndugu yapokee, mabaya yaache. Na utayapokeaje? Pokea kwa kuwa ni elimu wamekupa. Wamekwambia kuna kitu hichi, mkeo anafanya hivi, anafanya hivi. Kaa naye, sema naye taratibu. Kama unaona kuna jambo baya la mkeo analikosea, basi kaa naye usiku, umemletea zawadi, umekaa naye tena yuko kwenye mapaja yako, ndio unamwambia mke wangu kuna 1 2 3. Lakini wanaume wa siku hizi wakali, we akifika tu, nasikia umefanya hivi, umefanya hivi. Sasa sisi wanawake hatupendi kufokewa. Wanawake tunapenda kuambiwa kitu taratibu.
Kupetipetiwa
Yani ya baby, nimesikia hili, nimesikia lile, ya uongo ya ukweli umo umo. Tunakubali, na sisi ni rahisi kumsikiliza mwanamme. Unajua bwana, sisi wanawake ukimpenda mwanamme, wallahi mimi niseme ukweli, mimi nilikuwa nimempenda ex-husband huko nyuma, nilikuwa nalala bondeni, tulikuwa tunalala chini kwenye sakafu.
kama mkimpenda, lakini
Na nilivumilia, na sio kwetu kama hakukuwa na nyumba, kulikuwa na nyumba kwetu. Tulikuwa tunaishi kwenye nyumba, na yeye kwao alikuwa na nyumba, lakini tulipendana. Kwa hiyo tukaishi sehemu dhalili ambayo watu wakituona walikuwa wanahisi kuwa hii sehemu haifai kukaa hawa, lakini tulikaa.
Na tulidumu, tuliishi miaka 32 kwenye ndoa. Mimi nimeishi miaka 32 nimeishi kwenye ndoa.
Miaka 32 kwenye ndoa. Bwana, hebu toa hiyo tatu ibaki miwili, nakwambia kuna vijana hawezi kutoboa miaka miwili. Mahusiano ya kawaida tu, sio ndoa hiyo.
Ni kweli kwa dunia ya sasa ndio hivyo, ndio kama ninavyosema, ukiwa na uvumilivu, usisikilize pressure za watu, ukajiweka wewe kama wewe, basi unadumu kwenye ndoa.
Okay.
Mimi huko zamani pia pressure nilikuwa nazipata za mawifi, wakwe. Unajua sisi colored tuna mdomo mdomo sana na tunapenda tabia ya kuchaguliana wake. Kwa hiyo mimi upande wa yule baba walinikataa, wao ni Waarabu. Walinikataa. Kwa hiyo mimi lakini na yule baba watoto tulikubaliana, tulipendana mpaka tukazaa watoto wakubwa na sasa tuna wajukuu hivyo.
Watoto wangapi?
Watoto naye nilizaa naye watoto watatu. Watoto wakubwa mi baba na wajukuu nikapata naye. Lakini baada ya hiyo miaka 32 ndio haikuwa riziki yangu kumalizana naye. Kwa hiyo nikasema sio neno. Lakini nipo naendelea na watoto wangu nawahimiza kuwa yule bado ni baba yenu.
Na mnawasiliana naye vizuri na watoto wanawasiliana naye vizuri.
Mimi kusema kweli mimi siwasiliani naye kwa sababu mimi siwezi kuwasiliana naye, ana mke wake na mimi niko kwenye mambo yangu. Kwa hiyo siwezi nikawasiliana na mtu ambaye yuko kwenye mke wake, lakini anajua mipaka yake na watoto. Ila tu kitu kimoja anachokosea kufanya ni kuwa kuna mtoto ambaye mmoja anampenda, wawili kama anawabagua bagua, kwa sababu hao wawili wako karibu na mimi sana. Kwa hiyo kwa mzazi kwanza haipendezi kuwa kufanya kitu kama hicho. Kama juzi kati walitokea wamefiwa, basi anampigia mtoto wake yuko Canada, mtoto ambaye nimezaa naye wa kwanza yuko Canada, anampigia simu yule, lakini hawa wa hapa hawapigi kuambia kama kuna hili na ile. Kwa hiyo pale naona
Labda nyinyi wenyewe katika kuwalea watoto mlitengeneza mazingira kwamba watoto, unajua kuna priority, kila mtu ana mtu anampenda sana, hata watoto hawezi kufanana upendo bwana, huo ndio ukweli.
sasa huyo ambaye yuko Canada, mimi ndo walikuwa wanakisia nilikuwa nampenda zaidi kuliko hata hawa. Lakini imekuwa tofauti, yule ambaye amesafiri yeye ndo anamuona yule wa maana sana, lakini hawa ni kwa sababu kuwa wamebezi kwangu sana. Hata ilivyotokea mimi na yeye kuachana, watoto walikuwa upande wangu, hawa wawili walikuwa upande wangu kabisa, walinitetea mpaka mahakamani tulipelekana. Kwa hiyo kule walisimama wao mahakamani na mimi. Kwa hiyo ile nadhani imemwathiri kidogo, imemuumiza kisaikolojia, yani unakuta watoto wako wa kiume wamebezi kwa mama, ilimuumiza. Lakini simuumize, ndio hali. Je, yeye mama yake asingetaka kweli afanye hivyo? Yeye angekuwa yeye mtoto wa kiume, mama yake yuko hai, angebezi upande wa nani kama sio mama yake? Mama ndio alokutoa tumboni. Na siri ya mtungi aijuae kata. Watoto wanajua mama ndio mama, kwa sababu sisi wa mama tuna siri nyingi. Haya, unaweza kukuta kuwa ukasema, je, kama watoto sio wa kwako? Unajua kuwa wanawake tunaficha siri. Sisi ndo tunajua kwa sababu tunazaa, tunajua mimba hii ya nani na mimba hii ya nani. Kwa hiyo lazima watoto wa kiume wabezi kwa mama yao. Hata mtoto wa kike pia anabezi kwa mama yake. Anasimama na mama, yani mama ndio mama. Hata dini yetu imesema mama unamtaja mara tatu. Kwa hiyo baba alitajwa mara moja, lakini mama unamtaja mara tatu, kwa sababu mama ndo alibeba uchungu wako na kila kitu. Na leo hii napenda niitoe hii clip, mkitoa ajue kuwa hawa ni watoto wake. Hata iweje, iwe isiwe, hawa ni watoto wake tu.
Okay. Sawa, mama, wakati tunatokea hapa, nilikuwa na director Beni hapa akaniambia, da, yangu wale wewe mbadilika. Mama ananukia. Mama anafanya Nikasema kweli bwana Beni bwana, kumbe harufu ina maana yake sana. Marashi. Marashi yana nafasi gani kwa mtoto wa kike kwenye kumaintain mahusiano yake na kumfanya mume wake aji feel comfortable anapokuwa naye? Kwanza hebu waambie kidogo.
Mwanangu, harufu nzuri huwa inamtega mtu, huwa inamteka mtu pia. Harufu nzuri huwa inamchanganya mwanamme pia. Kwa mfano, nyinyi mngekuja hapa mkasikia harufu ya jasho, nanuka jasho mimi, hata hii maiki mngenisogezea karibu, ungekuwa kutwa unapiga chafya mwanangu. Lakini harufu nzuri inafanya yani kama ni smaku fulani, mwanamme anavutiwa, nyumba safi, kama hivi mmekuja nyumba yangu safi, mimi mwenyewe msafi. Hii ni moja ya usafi. Hakuna kitu kizuri kama mwanamke kunukia vizuri. Usiwe na pesa, usiwe na nini, basi hata kitu cha 2500, deodorant, spray nzuri. Harufu inamata kwenye mahusiano, kwa sababu hii inapelekea kuwa mwanamme kila siku anafikiria harufu ya fulani.
Anaihisi hata akiwa yuko mbali, anahisi harufu yako, na ndio bondi baina yako wewe na mwenzako.
Oh, vijana bwana wengine tulikuwa tujui ya mambo bwana.
Oh. Kwa kweli harufu nzuri ni neema fulani ambayo sio wengi wamejaliwa nayo. Ni watu wachache tu wanaopenda harufu nzuri. Lakini ukipenda vizuri vina gharama mwanangu. Ugharamike. Unukie vizuri, shoti perfume iwe nzuri nzuri kweli. Lakini leo mtu anaweza kuchagua perfume ikawa inanukia vibaya sana. Ikaumiza mtu kichwa, mtu akawa hajisikii vizuri kwa sababu ya choice tu, hana choice.
Okay. Sawa. Mama, sasa hivi mahusiano sijui uko nyuma ilikuwaje. Nazungumzia katika generation yetu. Mahusiano na complication nyingi sana. Yana changamoto nyingi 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 nyingi. Pengine hata nyinyi mlikuwa mnapitia changamoto nyingi kuliko sisi, lakini kwa sababu hatujawahi kuziona, basi tunazungumzia hizi ambazo tuko nazo kwa sasa. Lakini namna ambavyo vijana wanadili na changamoto zao za kwenye mahusiano kidogo imekuwa ni tatizo. Watu wanagombana ndani ya nyumba, mambo yanaenda kuvuja mitandaoni. Yakifanya hivi, yanafanya hivi. Hebu tuambie, nini akifanya kijana wa leo hii anaingia kwenye ndoa au kwenye mahusiano na mtu ili kukwepa kutenganisha kati ya maisha ya kwenye ndoa na maisha ya mitandaoni?
Niseme ukweli, mimi pia huwa nawaambia wanafunzi wangu ambao nawafunda, kwanza simu ni kitu cha hatari sana. Niseme ukweli, watu wengi wanasema, oh, mtu simu aichukue anavyoichukulia, lakini simu ni muhimu. Kweli simu ni muhimu. Hata sisi zamani kulikuwa na simu na za landline zilikuwepo majumbani kwetu, lakini hazikutuathiri. Tulilelewa, mimi nimelelewa, nimekuta simu kwetu, nimekuta TV kwetu. Miaka ya 87 sisi nyumbani kwetu kulikuwa na TV, tulikuwa na video, kaseti. Zamani tulikuwa tunaenda kukodi, kulikuwa na library ziko huku mjini mjini. Unatoka asubuhi unakwenda unakodi, unaangalia movie, lakini movie ambazo tulikuwa tuna maalum, wazazi wetu walikuwa wanasema angalieni hizi na hizi na hizi. Tulikuwa hatuna ushawishi. Kwa hiyo sasa simu zimepelekea kuwa mshawishi mkubwa wa kuharibu ndoa. Ndoa inaharibika pale ambapo una simu, umeingia kwenye mitandao, hata kama hutaki kushawishika mwanangu. Shawishi yupo, kwa sababu simu ni hatari sana. Na mimi ninavyoambia wanaume wanaoingia kwenye ndoa zao, amruhusu mkewe simu, lakini iwe na mipaka. Awe anaangalia vitu fulani, awe anamkagua. Hata mwanamume yeye mwenyewe aseme na roho yake kuwa mimi niko kwenye mahusiano. Sasa nikiingia kwenye simu, nikiingia kwenye mitandao, niwe na mipaka fulani ya kuangalia. Lakini kule macho hayana pazia bwana. Unaweza ukaingia Instagram ukamkuta Bi Salma miziwa imekaa hivi, yani kaeka nguo yake imekaa vizuri, lakini titi likaonekana. Kwa hiyo mtu unaweza ukashawishika pia, ukasema nataka nimtongoze yule mama. Kwa hiyo pale pale umeshaharibu mahusiano yako. Kusema kweli, mahusiano ni ridhaa ya moyo. Ukikinai pia. Mpaka umeoa ni kuwa umeshakinai kuona hivyo vitu vya nje. Lakini leo wengi wanaingia kwenye mahusiano wakiwa bado hawajamaliza kucheza hiyo michezo yao huko nje. Na ukimaliza kucheza mchezo wako huko nje, ukafika ndani ya ndoa, ukasema mimi naitaka ndoa, utadumu kwenye ndoa.